Yeye anaitwa Full Network Fatuma Mohamed kutoka kule Migori. Wapi vigelegele na nduru yake?
Asante sana Sir Faruk. Huyu mtoto anashuka, huyu kijana ni wenu? Huyu Faruk ni wenu? Tunaweza kumchukua tumwite Otieno ama tumwite Mohamed? Muko na kijana ambaye anachunga serikali ya Kenya, sio tu serikali ya Ruto, lakini serikali ya Kenya. Na tunahitaji vijana kama hawa, sio vijana ambayo wanachoma nchi. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa Baba Raila Amolo, na mimi ni mdogo wake, dada yake President wa Kenya Dr. William Samoei. Mtu ni kujipanga. Chagua babako ni nani na chagua ndugu yako ni nani, ndio Wakenya wajue msimamo yako. Mimi nimekuja kuwakilisha wamama na niko na rafiki yangu Meriani, mwanamke muungwana, mpole, anapenda kazi. Kule bungeni yeye uniita kila saa, Fatuma kuja. Mtu asemi hivyo, anasema hivi, ananifundisha katiba, ananifundisha namna ya kuingia kwa maofisi kutafutia watu wa constituency yangu ya Migori County. Si ni mama muungwana? Naomba mpe two term ya Meriani. Mama, piga pasi unarudi bungeni, hao watu wameamua. Ya pili, mimi nimekuja kuwakilisha Baba Raila Amolo Odinga. Baba yangu anapenda amani. Baba yangu amesema yeye ni mzee wa umri, hana haja kuona nchi yake ikichomeka eti kwa sababu tu ya kutafuta uongozi. Ndipo akasema, mtoto wangu William Samoei Ruto, umewahi kusimama na mimi ukapigana nikinyanyaswa, mtoto wangu nitakushika mkono. Wangapi wanapongeza baba? Baba amesema Wakenya tukae chini tuzungumze, hakuna pali hapana makosa. Binadamu aliumbwa na makosa na tulianza kukosea hata kabla sisi hatujazaliwa. Kwa hivyo baba anasema panapo utalifu kidogo, tukae chini kama Wakenya tuzungumze. Vijana, wamama, wazee, walemavu, tuketi tuzungumze, tusichome nchi yetu. Wangapi wamekubali mazungumzo? Na kila siku tunamjua baba. Wakati wa Kibaki nchi ilikuwa inachomeka, akasema Haisuru, mimi yangu imeenda, lakini nitasimamia hii nchi, nitaongea na ndugu yangu. Wakaongea, wakaunganisha nchi. Kaja Uhuru akasema, ndugu yangu, imefanyika hivyo, lakini nitaketi na wewe kijana, tukae chini tuzungumze, tujenge nchi. Kaja kipenzi chake Ruto akasema, mtoto wangu nakujua, tuketi kijana yangu, nikusaidie, tusaidie nchi yetu. Mama mmoja, mama mwenzangu anaitwa Martha Karua. Martha Karua 2007 nilikuwa mtoto. Leo hii mimi ni mwanamke, jike la simba. Nakwambia onyo kali kwako, ulivyochoma nchi yetu 2007, mwaka huu mimi na wewe mama kwa mama hauchomi tena. Baba anasema watu wazungumze, yeye anakondoa macho yake huko ng'ambo na ule mtu wa ukabila ati sisi hatuzungumzi. Kaa huko Amerika, dance na huyo mtu, fanyeni hiyo uchafu yenu huko. Nchi ya Kenya, vijana kama mimi na Faruk tutashikilia William Samoei Ruto na tutahakikisha makabila yote yameungana. Wewe na wako wachache, hiyo watu yako mbili tatu, nenda nao. Sisi tutashikana na mountain kwa sababu mountain ni part of Kenya, na utapeleka Wakikuyu pale hawataki. Wageni wanaingia, wageni wanaingia. Wananchi wa hapa wangapi wamekubali baba na William waendelee kushikana? Wangapi wanasema Munyoro aende zake?
Mandege bado meteno agenge no sawa. Mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado. Hebu weka mkono namna hii mpaka watu Aldai, huyu mama anatosha, atoshi? Aendelee asiendelee? Anatosha, atoshi? Akae huku Aldai? Mnataka akae huku alale kabisa? Iko kitanda kweli? Mumemkaribisha yeye, anasema anataka kuwapatia vijana Aldai namba 0722 ya mwisho, ujitetee wewe mwenyewe. Kongoi Missing ameletea kina mama shilingi 100,000. Ameche obaibai tungandai. Obaibai kimejara wakas kotokas bunik. Wacha niite Mheshimiwa Emmanuel Wangwe kutoka Navakholo. Wapi makofi na nyimbo yake? Tumsindikize. Tumsindikize Emmanuel. Anaingia, anaitwa Chape Nyakundi, pigeni makofi. Anaingia, anaitwa Bwire kutoka Taita Taveta, wapi makofi? Anaingia, anaitwa Mutiso kutoka Kibwezi, wapi makofi ya Kibwezi? Sasa asante sana. Bas. Ngoleta na gaun, ngoleta kibendi kwa ingalia mobe. Hebu weka hiyo music, mimi nataka nione hao watu wangu wakienda chini. Weka music. Omba kwenye. Very good. Asante sana. Haya, Wangwe sema na hii watu wetu wa nyumbani.
Watu wa Aldai mlembe, watu wa Aldai mlembe, watu wa Aldai yemune, muko sawasawa? Nataka nione salamu za Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa niwasahishe kidogo. Rais hasaki hii salamu. Salamu yake ni namna hivi: dunga mbele, dunga mbele, dunga mbele, dunga mbele, dunga mbele, dunga mbele, dunga mbele. Nataka pale udunge mbele salamu ya rais. Nataka nione salamu ya Mama Mariana, Mama Mariana, mbili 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 mbili. Basi nimesikia nikisema Mlembe, iko Waluhya hapa, iko Waluhya hapa, na hapa ni Aldai. Yaani Aldai watu wanakubali tunaishi kama jamii moja, kama Wakenya. Hii ndio Kenya ambayo sisi tunauliza tutafute, kuishi pamoja na jamii nyingine. Mama Marian, nasema asante kusema na kukaa na watu wetu, watu kutoka jamii ya Mlembe wanaishi hapa. Kitu ambacho nataka kuguzia ni kitu kimoja. Wale watu ambao walipigia Mama Marian kura 2022, 2027 wembe utembee njia hiyo hiyo hiyo. Huyu mama akifika bunge, mswada mzuri tunatuma yeye. Huyu mama akiwa bunge, mimi nikitaka kuuliza mambo fulani nauliza yeye, ili tuweze kujenga Jamhuri ya Kenya tusonge mbele. Lakini jambo imetokea tarehe 25 mwezi wa Juni, watu wakaleta furugo 2024. 2025 tena wakawa kwa street. Tena tarehe 7 mwezi wa 7 wakawa kwa street. Hao watu walikuwa vijana, walikuwa na nia mzuri. Vijana walikuwa wanauliza wanataka ajira, vijana walikuwa wanauliza wanataka afya, lakini hapo ndani watu wengine wakatokea, wakaingiza kichwa mbaya, wakachukua mambo ya kuibia wananchi, mambo ya kurep kwa mama wetu, mambo ya kuua watu wengine. Tukashangaa hao watu wanatoka wapi? Sasa Baba Raila Amolo Odinga akatuambia sisi wa Kenya hatuwezi ishi namna hiyo, tuketi kwa meza. Kukaa kwa meza, wenye wale watu wa kupiga watu wamekuja wamesema hatutaki kukaa kwa meza, wanataka wajitenge ili waendelee kuleta vurugu ya Kenya.
Mimi nasema tukae pamoja tuongee ama tusiongee? Watu wa Aldai Declaration, mnataka tukae chini tuongee ama tusiongee? Wangapi wanasema tuongee? Basi hiyo ambayo tunataka tuongee ni muhimu. Hata kwa nyumba mzee na mama wanakosana, si mnaongea? Jamii, ndugu yako mnakosana kwa mpaka, si mnaongea? Hata kuketi chini ya mti kuongea ni mzuri, lakini wale watu ambao miaka yao imesukuma imeenda, ukiangalia wanafanana uso imekwisha kidogo, wao wanasema hawataki kuongea kwa sababu wao ndio wanatuma hao wenye wanaingia kwa timu mbaya kuharakisha vijana. Tunataka tuongee kama jamii, tuongee kama Kenya ili jamhuri yetu isonge mbele. Bantu bandai Nyasaye amulindeko mutoka huko, na mimi sijawacha kuwali. Nataka Kongo iko haya, nataka kusindikiza Mama Marian na ndugu yangu Faruk na Rais wa Jamhuri ya Kenya na shilingi 100,000.
Asante sana. Wewe muungwana anatosha ama hatoshi? Akienda na Baholo asalamiane. Hebu semeni na Baholo. Allah. Sasa wacha mimi niite, wacha wasalamie vile wanasalamiana kwao.
Na bakolo bachebe cheba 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 cheba
Unasikia vile amesema huyu? Sasa wacha niite Mama Marian atoe yake. Mama Marian amepatia wamama wapi Mama Marian? 1 million Kenya shilling kuunga empowerment ya kina mama. Mama hoye! Mama hoye! Mama hoye! Mama hoye! Mama Marian ameletea mama yake milioni 1. Wacha niite Mkenya mwingine anaitwa kutoka kule Likuyani, kijana chipukizi anaitwa Innocent Mugabe. Wapi music na kelele yake, nduru yake tusikie. Very good, very good, very good. Haya, asante.
Asante, asante sana. Aldai oi! Kina mama oi! Vijana fire! Mmefurahi kuwa na wageni? Mimi vile mmeelezwa naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Na mimi ndio sisi kule Likuyani ndio tulizaa na tukalea Mama Rachel Ruto. Nataka kuwapatia. Leo mtanipatia mahari kidogo niende naye. Ama mtafanya exchange program? Mnipatie huyu Marian niende naye. Asante. Nyinyi kwanza niwaambie nyinyi ni watu wa nguvu. Sababu kiongozi ambaye mlichagua ni kiongozi shupavu, ni shujaa. Mimi wanaita yeye Simba jike. Anaitwa Marian. Huyu mama anawatetea, anawatafutia mali. Hata watu wengine walikuwa juu ya Aldai iko wapi? Sasa hii kila mtu Kenya anajua pale Aldai iko. Si namna hiyo? Na nyinyi mtaendelea kumshika mkono. Mtampa two term. Mtampa two term. Na unajua yeye, sisi tunatembea pamoja na yeye na kinara wetu Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto katika serikali ya broad based. Ile serikali ambayo ilifukuza jamaa mmoja ambaye ni mkabila, ambaye alikuwa hataki maendeleo iende sehemu zote za Kenya. Na kuna wale wachache ambao wamemfuata huyo jamaa, wameanza kutupeleka katika vipindi za sarakasi. Iko mmoja alijifanyia abduction, tukamshika. Iko mwingine anaitwa na DCI, anakataa kwenda kuandika statement. Sasa serikali wakati DCI wanaenda kumshika, anatuletea drama, anatuletea sarakasi. Sisi tunawaambia kama viongozi, ni nyinyi nafaa mkuwe kipaumbele kuheshimu katiba ya Kenya, kutii sheria na kuheshimu ujasusi wetu wa usalama. Wakati wajasusi wetu wanakuhitaji wewe, nenda sema ile unajua na utoke. Lakini wakikuita ukikataa, tunasema mkono wa serikali ni mrefu, utakuja ukushike. Na wakati unakushika, wacha drama nyingi, wewe tii sheria.
Na hawa watu, wakati Raila Amolo Odinga amesema kama mnasema kuna shida, basi kujeni tuongee. Wamekataa kuja kuongea. Kwa nini wamekataa kuja kuongea? Sababu wanajua tukija kuongea tutaulizana leo, watu wanadai. Wakati Mheshimiwa Ruto alichukua uongozi wa Kenya, mbolea ilikuwa pesa ngapi na sasa ni pesa ngapi? Si namna hiyo? Tutaulizana. Wakati Mheshimiwa Ruto alichukua uongozi, alijenga nyumba za affordable housing, hakujenga? Tutaulizana maswali. Hiyo ndio maswali wanajua tutawapa majibu, ndio maana hawataki kuja kwa meza. Lakini sisi tunawaambia kwamba tutafanya mazungumzo, tutaeleza Wakenya, tutasikiza Wakenya na sisi.